Hii ni kutokea kwa Harmonize Konde Boy, anaomboleza kifo hiki cha Gardner G Habash kwa hiki ambacho amekiandika hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, ameweka wimbo wake ambao unaitwa Na Nusu, lakini pia ameandika ujumbe mrefu sana na huku mwisho ameonyesha hisia zake kuhusiana na msiba huu mzito. Harmonize ameandika, kufanya huu wimbo kuwa namba 1 kama ulivyo sasa hivi katika mitandao yote na pengine wimbo bora 2024 kwa Dar es Salaam, kama Dar es Salaam RC asemavyo. Akamtagi Albert John Chalamila, haitokuwa heshima kwangu pekee bali mmechagua kuwaheshimisha wanawake wote ulimwenguni. Mmewajengea heshima na confidence, umahiri watoto wetu wa kike. Bila shaka tukawa na kizazi bora na cha kujiamini zaidi na kushika nyanja za juu za uongozi. Kubwa zaidi, mume wa mheshimiwa kipenzi chetu tegemeo letu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote UWT. Nawashukuru sana, endeleeni kuisikiliza. Mungu hailaze roho ya shujaa wetu mahala pema peponi. Roho ya shujaa wetu Bibi Kidude pamoja na mashujaa wengine wote waliotangulia. Rest in peace Gardner G Habash. Mungu akubariki. Kauli thabiti. Amina inshallah. Poleni sana Clouds FM, poleni ndugu jamaa na marafiki, tuko pamoja kuomboleza. Huo ni ujumbe wa Harmonize akiwa anaomboleza kifo cha Gardner G Habash.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.